Katika zoezi hili la ulipaji fidia, serikali inahakikisha kila mwananchi ambaye eneo lake lilipitiwa na mradi na lilitolewa kwa ajili ya kupisha mradi anapata stahiki zake. Hata ikiwa kwa bahati mbaya mwananchi alifariki kabla ya malipo yake, kuna utaratibu ufuatao. Anabidi aambatanishe muktasari wa kikao cha familia ambacho kinalenga kumchagua msimamizi wa mirathi. Pili, msimamizi wa mirathi inabidi aambatanishe nakala ya kitambulisho chake cha NIDA pamoja na passport size yake. Tatu, inabidi aambatanishe barua ya utambulisho kutoka mtendaji wa kijiji anapotokea. Nne, barua ya mahakama ikielezea msimamizi wa mirathi pamoja na mgawanyo wa mali za familia, pia account number itakayotumika kufanya malipo ya fidia kwa wanafamilia. Baada ya kukagua na kujiridhisha viambatanisho vyote, tunafanya malipo kupitia account number iliyoorodheshwa na mahakama na wanafamilia wanapata stahiki zao.